Mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo. Asante kwa kuchagua kuitazama Upendo TV, na ni kipindi cha Kuelekea Yeriko ambacho kinakujia muda na wakati kama huu. Nikualike tuweze kuwa pamoja, na huu ni mwendelezo wa stori au simulizi nzuri ambayo inamuhusu Bwana Audax Sande Abel. Bila shaka wale ambao tulitazama kipindi kilichopita ulimfuatilia kwa karibu, na leo ni sehemu ya pili ya simulizi ya maisha yake kuelekea Yeriko. Fahamu mengi kuhusu wageni mbalimbali ambao wanatutembelea katika kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko. Ninaye hapa Bwana Audax Sande Abel. Karibu sana ndugu yangu.
Naam, asante sana.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Aise, tunamshukuru Mungu, mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Eh, amin.
Asante sana. Vipi, wanasemaje watazamaji ambao umepata nafasi? Najua umepokea simu mbili tatu kupongezwa, kama ambavyo tunaweza kupata. Wengi wanasemaje?
Watu ni wengi wananipa pole, wanasema kipindi ni kizuri. Wa kutoka mbalimbali hadi Mara nimeweza kupokea simu zao.
Kutoka Mara, Mbeya,
Mbeya, mbalimbali hadi Mwanza nimepokea.
Wanakupigia.
Wananipigia ambao wananifahamu, maana muda mrefu kuna sehemu tunakuwa tunaenda huko tu namba za simu tunataja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ameniambia kipindi ni kizuri na wanakifuatilia sana.
Oh, safi sana. Asante. Naam, mtazamaji ni Audax Sande Abel ambaye wiki iliyopita tulisikiliza juu ya maisha yake. Kama ulikosa kutazama na mwanzo sehemu ya kwanza kipindi hiki, basi pole, lakini nakusihi tuwe pamoja katika sehemu hii ya pili. Audax Sande Abel ambaye niko naye hapa studio akitueleza simulizi ya maisha yake. Karibu na tuweze kumfuatilia. Naam, Audax, nakumbuka mara ya mwisho tuliishia pale ambapo ulikuwa ukifanya kazi, ulikuwa ukiokota okota kufanya kazi hotelini, eh? Ambapo ukakutana na wale wageni mbalimbali walikuwa wamefikia kwenye ile hoteli.
Pale pale Bukoba nilikuwa tunabeba yani takataka zile uchafu kwenye mahoteli mbalimbali.
Uchafu kwenye mahoteli mbalimbali. Okay.
Ndo nikakutana na wale wageni ambao walikuwa wako kwenye ile hoteli, walikuwa raia wa Uganda, walikuwa wawili. Kwa hiyo walimuuliza yule bwana kwamba huyu mtoto mbona mchafu mchafu vipi? Yule meneja alimwambia huyu ni mtoto wa mtaani, kwa hiyo aga anapita hapa tunampatia chakula. Kwa hiyo yule baba alinipenda kwamba atanipeleka Uganda, nitakuwa mtoto wake kwa kuwa yeye hana mtoto. Kwa hiyo basi, kwa maelezo ya meneja, meneja alinifuata akaniambia, kwa hiyo akawa amenilipia chumba kwa ajili ya kesho tuanze safari ya kwenda Uganda. Kwa hiyo pale sasa walipolipia chumba nikaja kulala jioni saa 11 nilisikia mlango unagongwa. Ulivyokuwa unagongwa, alikuja mhudumu akaniambia, watu unawafahamu? Kaambia hapana. Akaniambia bwana, wataenda kukuua hawa jamaa, wanaweza wakakuchuna ngozi. Uganda kipindi kile walikuwa wanachuna watoto ngozi. Kwa hiyo niliweza alivyoniambia hivyo nikatoroka, nikaondoka zangu. Baadaye nilikuja nikakutana naye meneja nikamweleza, basi na wale wakawa washaondoka, maisha yakaendelea ya pale Bukoba, nikaendelea yale maisha ya kuokota uchafu, kulala kwenye, maanake tulikuwa tushabadilisha makazi ya kulala, tulikuwa tulali tena Mayunga, tukawa tunalala kwenye daraja kwa ajili ya kuwaepuka maaskari wakiwa patrol. Maanake Mayunga yani ni sehemu, ni uwanja.
Mayunga ni mjini? Ni uwanjani. Maarufu sana pale Bukoba.
Sasa ule ni maarufu yale Mayunga ni maarufu, maanake ile viwanja vilikuwa vinatumiwa sana na wale wanajeshi ambao walikuwa wanapigana vita kwa Idi Amin kule. Kwa hiyo waliacha ile midoli, kwa hiyo ile midoli ya wanajeshi sisi kwetu kule tunaitaga Mayunga. Kwa hiyo baada ya kukaa muda sio mrefu, kwa hiyo niliona maisha yamekuwa magumu sana pale. Wakaja tena polisi kupita kwenye patrol zao wakatukamata, ila mimi baadaye nilikuja kuambia naomba nauli nirudi nyumbani nikasome, nilitoroka nyumbani. Kwa hiyo sikuambia ukweli. Kwa hiyo walinipa shilingi 2000, nakumbuka 2000.
Wakanipakiza kwenye gari la kunipeleka Muleba ambao ni nyumbani sasa, kwamba ni wanipeleke mpaka nyumbani. Ile gari ilikuwa inapita Muleba inakuja Rubya, ilikuwa inalala. Kwa hiyo nilipofika Muleba mimi nilishuka nikaenda sehemu moja inaitwa Katunguru. Yaani maana yake nilikuwa naenda visiwani. Lakini kabla sijafika kwenye mwaro nilikutana na wavuvi watatu. Nikawa nimewaeleza mimi nataka niende kisiwani, kuna mama yangu amenitoroka, kwa hiyo nilikuwa naishi maisha magumu sana, najua alipo. Kwa hiyo wakasema kule utakamatwa, pale kuna mgambo atakukamata. Wale mgambo akasema tutakusaidiaje? Wakajadili, wakasema udogo tutajifanya naye ni mvuvi mwenzetu, tutaondoka naye. Kwa hiyo kufika wakaongea na konda yule wa boti ile, walivyonipakiza konda akaambia sasa huyu mtoto jinsi alivyokuwa naeleza kwamba konda ndo alikuwa anasema kuna mgambo mwaroni. Alivyokuwa anawaelezea wale jamaa wakapata pale kwamba hata labda wanipakize kwenye boti wakanipitishe mbele ya nanga, yani nanga nafikiri unaielewa, nanga ya boti, so anapiga kwenye maji hivi.
Ndio.
Kwa hiyo watanilazi kule kwa ajili ya kujificha. Kwa hiyo namshukuru Mungu ilifanikiwa hivyo, tukawa tumeenda kisiwa kimoja kinaitwa Kasenyi, kiko maeneo ya Muleba huko visiwani. Kwa hiyo nilipofika pale Kasenyi, konda alisema usishuke, subiri watu wote washuke. Kwa hiyo wakianza kurusha ndizi na wote utajitosa. Konda alikuwa ameshawaambia wale wanaobeba ndizi kwamba kuna dogo mtamsaidia. Kwa hiyo walivyorusha rusha ndizi, unajua kwenye kile ni kisiwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo wakikuona kwa umri niliokuwa nao lazima ukamatwe urudishwe kijijini, wanajua umetoroka shule. Kwa hiyo sana, kwa hiyo walivyorusha ile ndizi na mimi niliruka, ila nilikunywa maji kidogo. Haya kwa sikunywa sana. Kwa hiyo waliokuwa wanatoa ndizi wale waliniwahi, wakanivuta mpaka karibu kwenye maji yanayonifika kwenye tumbo, ndo akaniachia ndizi na mimi nijifanye nilifuata ndizi. Kwa hiyo nikavuta vuta ndizi mpaka mwaloni kabisa. Basi konda akaniambia mimi msaada wangu umeishia hapa, wewe ulisema kwa mama yako napajua. Haya, nikaondoka. Fika baada ya kuzurura zurura huku nikaenda kwenye kambi moja ya samaki. Nikaa naomba kazi, wakaniambia sasa, yule bosi wa pale akaniambia we mdogo sana, ila manake nilimuelezea maisha yangu, akasema utakaa hapa utakuwa, akanionyesha kwenye chumba cha mitego, nitakuwa nalala kwenye chumba kile cha mitego, halafu asubuhi nitakuwa nawasaidia mitego ikijikunja, kuna kuikunjua ili ikae sawa, ukiwa na wale wanaoshona mitego. Kwa hiyo nimekaa pale asubuhi, wavuvi wanavyorudi kule, manake ile ilikuwa ni kambi kubwa ya wavua samaki. Kwa hiyo akaniambia wanapotoka asubuhi kuvua samaki, wewe unasaidia kwenda ya mitumbwi mingine inakuwa ina maji, unaenda kwetu tunaita kushabla, yani kuchota maji kutoa kwenye mtumbwi, mitumbwi ikiwa inavuja na kutoa mitego nje. Kwa hiyo nikaa nakaa pale kambini kama mtoto wa kwenye ile kambi, nakula chakula asubuhi na mchana, kulala unalala, kuna chumba kina mitego. Basi ya kama
Kawaje?
baada ya miezi 6 nikakutana na baba mmoja alikuwa anaitwa Mkate.
Mkate.
Akaniuliza Mkate, kwani unaishi wapi? Nikamuelezea Mkate. Mkate alikuwa na nyumba kubwa kama hoteli ya wageni hivi. Ilikuwa ni kubwa. Akaniambia basi utakuwa unakuja kulala kule, lakini nikaa nakula kule kambini. Kwa hiyo akanipa chumba, nikaa naishi pale pale kwenye ile eneo lake Mkate kunisaidia.
Kwa aliamua kukusaidia tu.
Kwa kuwa nilikuwa mdogo, lakini alikuwa na vijana wengi wengi.
Na kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi hivi?
Yaani Miaka tunaweza kwenda, tunaweza kufika hata 10.
10. Ulikuwa mfupi unaonekana.
Mfupi alafu mwembamba, yani sina afya tunaweza kusema. Yani sina afya. Chembamba sana alafu upepo ungenipitia. Kwanza ule kuna upepo ule upepo wa fulani hivi unakuja namna hiyo unaweza ukaondoka naye. Nilikuwa nafikiri tunapoendelea hivi nitakuja kuleta zile picha zangu za zamani ili kitengenezwe kipindi mtu aoneshe uhalisia wake alivyokuwa.
Ndio. Ili wakuone ulivyokuwa. Sipati picha.
Sasa siku moja baada ya kukaa kwa mkate zaidi ya nusu mwaka hivi, ile fiber zilikuwa 3.
Fiber. Fiber ni nini?
Ni zile boti zinazokimbia kwa kasi.
Ah, okay.
Na mreba. Sasa walikuja mpaka kwenye ile hoteli. Sasa ile hoteli ilikuwa na vijana wengi, alafu kulikuwa kuna mabanda ya video nini. Kwa hiyo walipiga risasi juu pa kama 3 hivi. Jamaa kusachi sachi sachi, wakakamata wale vijana ambao walikuwa kaanza kupekua ile nyumba. Kwangu kwenye chumba changu nilipokuwa nalala chini ya godoro walikuta bunduki 2 ambazo kipindi kile nilikuwa sijui CMG ni ipi, lakini nikivuta kumbukumbu zangu walichukua zile nilipokuwa nimelala hizo CMG 2, lakini mimi nilikuwa sijui kama kuna bunduki. Wale vijana wapigwa. Nakumbuka mimi kilichonisaidia kwa nini sikupigwa, nilikuwa mdogo sana na ningepigwa tu ningekufa, maana afya yangu haikuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanawekwa kwenye boti, mtu anaenda kupigiwa kwenye ziwa katikati kule, wakirudisha mwaroni mnaona damu tu. Sasa kumbuka hapo nishakuwa, nilipoingia tena kwa mkate moja kwa moja nikaacha kabisa na kwenda kule kwenye kambi kule. Sasa maisha yakaa kama magumu magumu kidogo. Baadaye nikapata dada mmoja akaniambia, sikiliza mdogo wangu, mkate hayupo na sasa hivi huna pa kuishi. Akaniambia utakuwa unaishi humu, lakini nikifunga saa 6, yani kalikuwa kaba bwana vita kama grocery vidogo tu, lakini kibanda. Akasema saa 6 nikifunga wewe utakuwa unalala humu, mimi naondoka. Lakini nakufungia, alikuwa ananifungia kwa nje, kwa hiyo nalala. Yeye anaondoka zake asubuhi, akija ananifungulia, natoka naendelea na mishe zangu, na yeye anaendelea na mishe yake.
Kwa hiyo lengo lake alikuwa ni kukuhifadhi tu mle ndani.
Kunihifadhi ndio.
Yeye alikuwa halali humo ndani.
Alikuwa halali.
Kwa anakuweka tu, jioni akija anakufungulia.
Yaani alikuwa nikiingia saa 6 mchana usiku, asubuhi anakuja ananifungulia, anaendelea na mishe zake na mimi naendelea na mishe zangu. Nikaja nikakutana sasa nikiwa na mishemishe hizo, nikakutana na mtu mmoja alikuwa ni DJ. Yaani unajua kule kisiwa kile ni kikubwa, kina mambo mengi. Kikubwa, unapozungumzia kisiwa kikubwa, kuna visiwa vidogo, kuna mavisiwa vidogo. Kwa hiyo kama kile kisiwa kina yani majumba ya kifahari, pia kulikuwepo na magari.
Panaitwaje?
Kasenyi.
Kasenyi.
Kisiwa kikubwa sana. Yaani kisiwa ambacho kina watu walio, tunaweza kusema watu walioshiba, yani watu wenye hela. Kwa hiyo baada ya kuzunguka zunguka nikapata mtu ambao ana banda lake la video. Yeye alikuwa ni MC, yani video za kule akiweka picha anatafasiri yeye mwenyewe kwa mic. Akaniambia nikae mlangoni niwe natoza hela. Haya, kwa hiyo nikaa natoza hela pale mlangoni nini, hata ikiwepo disco na washa TV akawa amenifundisha kabisa. Sasa siku moja ikapita patrol wa mgambo wa kile kisiwa, na mimi yani umri wangu ni mdogo, kwa hiyo nilikamatwa, tulikamatwa watoto wengi, tukapelekwa serikali za mitaa usiku.
Okay.
Asubuhi wakawa wanatupiga mjeledi mitatu mitatu.
Kwa lengo la wazururaji.
Wazururaji, yani tumetoroka, waturudishe kijijini. Kwa hiyo tulikuwa tunapigwa viboko vitatu na mkia wa kiboko. Yaani unapigwa, wanaushika kwa mikono miwili hivi. Pa! Pa!
Si mchezo.
Basi walivyomaliza kutupiga, walikuwa wametufunga mashati hivi na mwenzake wanaenda kutupakiza kwenye boti. Mimi nikachoropoka bwana, nikakimbia
Kwa hiyo lengo ni kuwaondoa hapo Misenyi kuwarudisha.
kijijini tukasome. Yaani ndio kitu kilichokuwepo kipindi hicho cha nyuma. Kutana na mtoto wa mtaani katoroka shule, kwa hiyo unarudishwa ukasome. Nikaenda maeneo ya huko nyuma, nikajificha, wakanitafuta, hawakunipata.
Kokoro ni nini?
Kokoro ni la kuvutia samaki yani. Unajua makokoro yale?
Yale ya kuvutia samaki ambayo yanapovuliwa.
Yani mnakaa nchi kavu, kokoro linapelekwa linatupwa katikati kule, mnakuwa mnalivuta taratibu kama nyavu, lakini mnavutia nchi kavu.
Kama nyavu. Tutarudi. Mtazamaji anaitwa Audax Sande Abel akiendelea kuelezea juu ya simulizi ya maisha yake ni katika Kuelekea Yeriko hapa Upendo TV. Kama ndio kwanza unawasha TV yako, karibu sana, tuendelee kuwa pamoja ukiendelea kufuatilia ushuhuda huu kwa ukaribu zaidi na kujifunza mengi.
Nikajificha pale, hawakuweza kunipata. Walivyokuja wale mgambo wananitafuta, wanasema hatujamuona. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa pale, nikamuelezea meja wa pale, manake kule watu wa makokoro wanaitwa meja, manake manager, wanaomiliki meja.
Wale wanaomiliki wanaitwa mameneja.
Kuna wale ambao wanaangalia, yani bosi kakukabidhi wewe unaitwa meja. Yani maanake wewe kwa makokoro 7 moja lako. Yani ukivuta 7 moja ni lako kwako, ni meja. Kwa hiyo nikakaa pale, kwa kuwa umri wangu ulikuwa mdogo, akaniambia utakuwa unavuta hapa unakula ugali. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaishi pale navuta kokoro, zikipatikana wakipima wanini, wananipa hata 5,000, 10,000, 20,000, lakini unalala pale kwenye ile kambi. Kwenye ile kambi kujifunika kwenyewe mnajifunika yale maturubai, unajua maturubai? Kwa hiyo mnalitandika pale kwenye mchanga, mnaingia ndani mnalala. Ndio maisha ya kule. Kwa hiyo baada ya kukaa muda mrefu, kapita boti fulani ambao kuna boti fulani waga zinapita boti ndogo ndogo za kununua samaki. Sasa kapita jamaa mmoja ananiambiaje, we dogo hivi, mbona unafanana na Kibonge? Kamwambia Kibonge simjui. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Kibonge. Wewe una kaka yako? Nikamwambia na kaka zangu wawili. Ila kakaangu mmoja alikuwa anaitwa Alex. Na yule Kibonge alishaniambia ana mdogo wake anaomfuata lakini hajui alipo. Kwa hiyo akaniambia sikiliza, mimi nitakupeleka. Tukikuta sio kaka yako nitakurudisha mimi. Basi wakanipakia kwenye ile boti, tukaenda kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Magege. Kiko visiwa vile vile vya Mreba, lakini kiko kile kisiwa cha Magege kiko kwenye kisiwa ambacho kinaitwa Iramba, na chenye Iramba ni kikubwa. Kwenda pale nikakutana kweli, nikakuta yule Kibonge ni kakangu. Baada ya kangu kumuelezea kweli, akasema ilikuwa ni muda mrefu. Vipi maisha vipi vipi, akaniulizia ulizia nini, nikamwambia alikuwa kakangu.
Yaani kweli alikuwa ni kakako kabisa,
Kakangu sasa kwenye
ambaye mlikuwa mjakutana muda mrefu sana na mmefanana kabisa.
muda mrefu tunafanana. Kwa hiyo kakangu mimi akaniambia tutakaa wote pale. Sasa tulipokuwa tukikaa wote, ilikuja kuna, unajua kisiwani pale mnapokuwa ni tumekaa muda mrefu tunazoeana na watoto wengine. Kwa hiyo kufuatana ujanja ujanja huu, wale madogo wao si wanajua kuendesha mtumbwi na mimi nilikuwa nishazoea zoea, nishajua jua kupiga kasia zile. Wakaniambia bana John, tutachukua mtumbwi huu. Wao wale wengine walikuwa na baba yao pale. Wakasema tutachukua mtumbwi wa Faza hapa tukaende kupiga chabo mitego kule ili tuweze kupata samaki tuuze tupate hela. Kwa hiyo tulichokifanya, ilipofika saa 6 tukachukua mtumbwi na ndoano za kukokota, tukaenda kupiga chabo mitego ile ya katikati. Yale makampuni makubwa yanatega samaki katikati ya maji. Kwa hiyo wakishamaliza kutega, wanaenda walipoanzia kutega, wanapiga nanga, wanalala dakika katikati ya maji.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukaenda pale kupiga zile chabo mitego yao, kama zimekamata tunanyofoa, tunaweka kwenye mtumbwi wetu.
Kwa hiyo Tulikuwa tunawaibia.
Maana mnawaibia sasa. Pamoja na samaki.
Tulikuwa tunaiba samaki. Mitego tunaiacha humo humo.
Ah, samaki. Ah, kwa mkiwa mnachota samaki mnaweka.
Yaani unashika nyavu namna hii. Unaposhika nyavu namna hii, si umekaa kwa upande kwenye mtumbwi hivi. Kwa hiyo unakuwa unazipitia unafanya hivi. Huku zinarudi kwenye maji, huku nyie mnaangalia iliposhika ni wapi. Kwa nguvu sana. Kwa hiyo mawimbi yakawa makubwa katikati, kumbuka tu tuko katikati ya maji.
Okay.
Mwaroni ni mbali. Sasa yale mawimbi yalivyobadilika, sisi mtumbwi wetu, unajua na mitumbwi ile mingine sasa ya watu ambao sio makampuni inakuwa imechoka choka. Pepo ukapiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kaanza kuvuja. Kaanza kunywa maji. Maji Kwenye ule mtumbwi.
Nini mtumbwi sasa?
Yaani tunachota maji balaa hayaishi, maji yanaingia. La mwisho likajaza. Mtumbwi ukabinuka hivi. Tukaruka. Tulivyoruka katikati ya maji. Sasa wenzangu mimi wanajua kuogelea. Mimi mwenyewe nitavuta pumzi muda mfupi afu nitakunywa maji. Kwa hiyo ulipobinuka hivi, bahati nzuri yule mmoja alinishika mkono. Alivyonishika mkono, tulivyoingia hivi ndani ya maji, tulifumuka hivi. Akaogelea. Alivyoogelea akanipeleka kwenye mtumbwi akanipachika. Pap, shika hapa, na yeye akashika hapo na mwenzake, tukawa tunapiga kelele. Waliokuja kutusaidia tulivyokuwa tunapiga kelele ni wale wale wapiga patrol. Wanaopigia patrol ile mitego wanakuwa na fiber kali zile zinazokimbia. Na bunduki kabisa wanakuwa nayo wale.
Ah, okay.
Kwa hiyo walipokuja wakasema mlikuwa mnafanya nini? Tukaambia tulikuwa tunakokota. Kweli ndoano zipo juu ya maji pale mtumbwi ulipokunywa maji ukabinuka hivi. Ndoano zinaonekana. Basi wakatusaidia, wakatuweka kwenye fiber, wakatupeleka tunapoishi pale kisiwa kinaitwa Magege. Kufika pale, si kakaangu mimi alikasirika. Kwa nini nilienda kwenye kukokota samaki? Maana kila siku tulimwambia tulikuwa tunakokota, tulikuwa tunapiga chabo mitego ya watu. Alivyoniambia vile bana, mimi sitaki tufe wote. Kama ni vipi nikupe nauli uende nyumbani. Nikamwambia sawa, lakini kumbuka kila mtu ana maisha yake bwana. Mimi tumekutana huku. Wewe nipe hiyo nauli mimi niondoke zangu. Alinipa shilingi 50,000.
Au ukajifanya kiburi kidogo.
Nikaenda nilipo sasa nikamwambia nimeondoka, akanifanyia utaratibu wa kutoka kwenye hiki kisiwa kwenda kisiwa cha Iramba. Nikaenda pale Iramba pale nikakuta yani bonge la disco. Ile hela nikalipia lipia disco, nikala nikamaliza, afu nikaomba lift sasa. Ile wale wenye mtumbwi wanaona mimi mdogo wake Kibonge nirudishe pale Magege. Kufika pale ananiambia bado hujaondoka. Nikamwambia bwana, tumekutana tu hapa, tusijuane. Wewe kama unajua mimi ndugu yangu sijui nini, tusijuane, kila mtu ana maisha yake. Tumekutana tu hapa.
Upendo TV, kama ambavyo unafuatilia, niko na Audax Sande Abel na akituelezea juu ya simulizi ya maisha yake. Audax, tueleze sasa baada ya kurudi kwa kaka yako.
Baada ya kurudi kwa kakaangu alishangaa. Ananiambia mbona umerudi? Tusijuane. Nikamwambia tusijuane. Kwani sisi tumekutana hapa, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo kakaangu akaniambia kwake, unajua kule kisiwani ukiwa una fedha alafu umekaa pale muda mrefu, kwa hiyo unajenga tu kwa uwezo wako.
Ah, okay.
Unajenga kijumba chako. Kwa hiyo nikaa tayari kwenye kijumba chake, nikaenda kulala na vijana wengine ambao walikuwepo pale, nilienda kulala nao, lakini na wao walikuwa na shughuli zao za kutega samaki, wao walikuwa na kokota. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo na mimi nikamwambia hivyo, tukaachana hivyo. Kwa hiyo kila mtu kivyake. Kwa hiyo nikaa naishi pale kivyake vyake. Kwa hiyo nikapata jamaa mmoja wakaniambiaje, walikuwa wawili, wakasema mdogo wa Kibonge si upo sana, anaweza kuendesha mtumbwi, kwa nini tusitege naye, twende tukatege naye. Nikamwambia dogo vipi? Nikamwambia fresh, twende kutega au vipi? Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukaenda, tulifunga tunafungaga maturubai, sawa.
Kwenye mtumbwi tunaweka huku miti miwili na turubai katikati. Kwa hiyo inakuwa ni tukifika katikati ya usawa, ile mtumbwi unakuwa unatembea kwa upepo. Kwa hiyo tulienda, nilipoingia nao wale tukawa tuna sufuria mle na jiko na unga. Tukaenda tunakokota samaki. Tukawa tunakokota, tunatega mitego, tunakokota, tukapata kama tukawa tunaelekea, tulienda mpaka tulipata kilo kama zaidi kama 70 hivi.
Kilo 70.
Kilo 70. Unajua masangara kule ni mazito. Alafu kuna masangara makubwa kipindi hicho, sijajua sasa hivi. Kwa hiyo mpaka tukaenda kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Rubiri.
Bwana.
Tulivyofika pale Rubiri, walivyopima kilo Ni kimji, yani nikisema Rubiri ni mji mkubwa.
Ni mji mkubwa tu.
Kuna wakazi wengi pale. Kwa hiyo tulivyopima, mimi walinipa kiasi kama shilingi 70,000 hivi. Walivyonipa hiyo 70, nikakumbuka sasa hivi sielewani na kaka yangu. Lakini nilipokuwa naenda kule kwenye kwenda na wale jamaa tunakokota kutega zile samaki, nilikuwa nina namba ya bosi wake na kaka yangu.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika pale Rubiri, walivyonipa hiyo 70, mimi nilienda kuomba lift pale tulipouza samaki. Kwenye ile boti ilikuwa tumewauzia, wakasema na boti imejaa. Kwa hiyo nilienda kuomba lift. Kasema mimi nitaenda kwa kuwa ni boti kubwa. Sasa zile boti kubwa ni za mbao, lakini ndani zinakuwa zina mabarafu. Limetengenezwa kama sanduku kubwa hivi la kubeba mzigo wa samaki. Kwa hiyo mimi nitaambia nitaenda na chota chota maji, naenda Mwanza. Kwa hiyo nilipakizwa mle, nikaa naenda na chota chota maji, tulikutana na mawimbi makali, lakini Mungu alisaidia tukawa tumefika salama. Nilipofika kwenye kiwanda cha samaki wakanishusha pale Mwanza, nikatoka. Nilivyotoka basi nikafika getini nikakutana na mlinzi. Yule mlinzi nikamsalimia vizuri, nikajieleza shida zangu pale, nikasema mimi naenda kutafuta kazi Mwanza huko, ila sikujui. Yule mlinzi akanielekeza vizuri, kapande daradara, nikamuelezea, akasema usipopata kazi njoo ulale hapa leo nipo. Ila ni kama sitakuwepo utatafuta hapa kulala, lakini nikiwepo nakuja kulala hapa.
Huyu mlinzi sasa.
Nikafanya hivyo, nikaenda mpaka
Kwako ulionekana kama mkombozi sasa.
yani mimi namshukuru Mungu nilikuwa na bahati ya kipekee.
Naona.
Yani nilikuwa nakubaliwa, yani nakubalika ninachokiongea.
Uko na kibali.
Kwa hiyo nikawa nimeenda kutafuta kazi, sikupata siku ile. Nilienda sehemu moja inaitwa Nyegezi kule, kapata, nikaonana na watu wanauza chai za kutembeza kwenye mabinika yale ya tangawizi na mandazi. Walikuwa naenda kuniombea kazi wale. Tena nilienda sehemu nyingi, kila ukienda wanakuambia wewe ni mtoto mdogo. Wewe utatuletea shida. Oh, nini? Kwa hiyo mambo yakawa vile, nikaa narudi kule. Nikakaa sana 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 pale Mwanza. Sasa nilivyokuwa mwenyeji kidogo kama wiki mbili hivi, nikarudi stendi. Wale ambao nilikuwa nikiwaomba kazi wale jamaa, nikawaelezea, wakasema sasa unakula nini? Kwa hiyo kawa asubuhi wananisaidia kuniletea, wananipa andazi moja na tangawizi. Huko wananiambia tunaendelea kutafutia kazi. Sasa siku moja, nimekaa stendi hata sielewi yani. Karudi pale kwenye kiwanda cha samaki, kamkuta yule mlinzi, nikamwambia yani hapo nishawaza, yani nimwambie kakaangu nimefika Mwanza anitumie nauli nirudi tu Bukoba. Maana huku balaa, baridi, njaa, hata kula uli. Maisha yani yamekuwa magumu yani hivi tight. Kwa hiyo nikaenda kupiga simu ili nimpigie bosi wake na kakaangu. Nilienda kumpigia bosi wake na kakaangu, aliniambia hivi, pole sana, kakako alishafariki. Aha, ndo akaanza kunipa story ya kakaangu. Nikamuuliza shida nini? Anasema ulipotoka hapa yeye alikasirika.
Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa na, alisema nilikuwa na hela zake namwekeaga. Akaniambia anataka kwenda kujenga nyumba ili anaona we mdogo wake unahangaika pia kwenye maji huko umekosa kosa kufa. Kwa hiyo akawa na mawazo sana. Kwa hiyo aliniambia tukaenda nikamnunulia bati, zile bati akaondoka nazo akaenda kumwambia babu yake ampe shamba la baba yake, anataka kujenga nyumba. Kwa hiyo alipoenda kuomba shamba ajenge nyumba, alipokuwa sasa na yeye akimhadisia alivyojibiwa, aliambiwa na bibi kwamba shamba lako liko pale. Yaani kikwetu wanasema akibanga. Maana yake nini pale? Wanapozika watu ambao kaburi la baba lilipo, ndio alivyoonyeshwa shamba lako lile pale.
Ya. Ndio alimwambia shamba lako liko pale.
Yaani walipomzika baba. Kwa hiyo alivyorudi tena kisiwani, yeye alikuwa yani kaoza.
Kaoza.
Yani alipolala, sema ameingia leo kalala, anapumua lakini kaoza, ananuka. Akaugua ghafla na kuoza. Asubuhi wanampeleka hospitali, manake kile kisiwa cha Kaseni kiliko karibu na Muleba, na hospitali kubwa pale ni Rubya, huko huko nyumbani. Kwa hiyo waliweza kumpeleka asubuhi, wakaomba kwenye maboti wakamsaidia, kwa kuwa wao walikuwa wanajulikana ni wafanyabiashara wakubwa kununua samaki, ilikuwa ni rahisi na ila walikuwa nazo. Kwa hiyo wakampakiza kwenye boti Katunguru, Katunguru wakachukua gari Rubya, kumfikisha hospitali kashafariki. Unajua usiku waga wa vijana walikuwa wanawafanyia fujo. Sasa sisi wadogo
Hao vijana ndio wafanyia fujo wale madada poa.
sasa sisi wadogo ambao yani kwa watoto wa mtaani wadogo, wadogo 100% ndio wanaogopwa, ndio wanaokwaga na visu, ndio wakorofi. Kwa hiyo tuliweza kupata kazi, wakasema tuwalinde. Kwa hiyo hamna mtu aliyokuwa anafanya fujo. Kwa hiyo tulikuwa tunawalinda, wanatupa 2000, 3000, 4000, saa 7 wamemaliza kazi zao, na sisi asubuhi tunaenda kupata chai ya tangawizi na andazi. Maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo.
Siku nazo zinasogea.
Nimekaa sana kwa kazi hiyo sana pale. Nimekaa sana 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 hivyo hivyo, kazi hizo hizo, hamna kazi, tunapora pora huko Nyegezi, mabasi yakija tunafagia, tunapata biskuti. Basi siku ilivyokuwa zikaendelea hizo siku, nikaamua kwenda kuomba kwa baba mmoja, kumwambia mama yangu mimi yuko Arusha. Sina, yani hapa napoishi Mwanza mama alinitoroka, lakini najua alipo na nilishawahi kwenda, ila sina nauli, maisha ni magumu mno. Yule baba alinihurumia, akamwambia kondakta, huyu mtoto nenda umshushe stendi, ana mama yake anapajua. Yule baba alichofanya alinipa shilingi 10,000, akaninunulia na shuka la Kimasai. Maana magari ya Arusha yalikuwa yanaingia mida kama ya saa 3 saa 2, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo nilipofika mule Arusha nililala kwenye basi mpaka asubuhi. Asubuhi kulipokucha, konda akasema hapa ndo Arusha bwana, ushuke tushafika. Kwa hiyo kamtafute mama yako. Basi kaa natembea tembea hivi. Nikaa baada nilivyotembea tembea nikafika sehemu moja, yaani natembea sikujui, ila kwa sasa hivi nakujua. Nikafika sehemu moja kunaitwa Tripway, maeneo ya Sakina kule Arusha. Sasa nikaendelea kwenda, kapita hiyo Tripway, nikaenda mbele nikakuta Sakina kuna daraja hivi. Nikakuta jamaa mmoja ana kibeskeli mdogo tu, ana miaka kama 19 au 20 au 18. Nikamwambia, sikiza bana ndugu yangu, mimi natafuta kazi. Unatafuta kazi? Ah, hebu njoo kwanza. Sasa umri huu unatafuta kazi gani? Kaambia mimi natafuta kazi yoyote, wewe kama una mama yako nipeleke anipe kazi hata ya kuosha vyombo. Jamaa akaniambia, sikiliza wewe.
Mimi nina baba na mama, ila baba na mama wametengana, ila mimi naishi na mama, ila baba mimi waga ananilipia chumba. Kwa hiyo mama ana sehemu yake na mimi na sehemu yangu. Kwa hiyo sasa wewe tutaishi wote, twende. Akanipakiza kwenye baiskeli akanipeleka kule Sakina, kunaitwa kwa Mzungu pale juu. Mwenyeji wa Arusha atakuwa anapajua Sakina kwa Mzungu. Kufika pale akanipeleka kwa mama yake. Basi kusema kweli yule mama akasema mtakuwa watoto wangu nyote wawili. Sasa nikanaishi na Godi. Yule jamaa anaitwa Godi pale Arusha. Sasa lakini maisha tuliyokuwa tunayaishi tunalala ndani. Lakini maisha ni ya mtaani yani. Kwenda kucheza kamari, kuiba, tulikuwa tunaiba pia na kuku, tulikuwa tunavuta bangi, yani vilevi mbalimbali, yani maisha ya mtoto wa mtaani. Kwa hiyo nimeishi pale Arusha kwa design hiyo, huku na huku, huku na huku, maisha yanaendelea hivyo, tunacheza kamari. Lakini kipindi kile, yani kipindi kile Arusha kulikuwa hamna kwamba polisi watawasumbua, walikuwa hawawezi kushuka kule kuja darajani tunapokuwa maskani kule. Kwa hiyo siku moja ikatokea kuna kijana mmoja alikuja akatuambia kuna watu wanaweza kuwasaidia au kutusaidia. Aha. Kuna wazungu fulani walikuwa pale ukitoka Tripway, ukatoka Sanawari, ukaenda pale stendi hapo kulikuwepo na wazungu. Kwa hiyo wakasema pale kuna wanasaidia kituo kinaitwa Mkombozi. Sawa, kwa hiyo wameniambia sasa yule ni ambao tunamsikiliza yani. Huwezi kuingia maskani hivi hivi.
Huwezi.
Kwa hiyo akatupa taarifa, kesho yake wakaja. Wakatuambia bwana, mnaona hii mnavyokaa hapa kijiweni, mnavuta bangi, mnacheza kamari, tunaweza kuwafundisha jinsi ya kuepuka na maisha ya kuvuta bangi, kucheza kamari, kuiba. Tunawapa mbinu, halafu tukishawafundisha tutawapa mtaji.
Tutarudi tena. Mtazamaji wa Upendo TV, bila shaka nao pia umezama katika kuweza kumtazama na kusikiliza kuhusiana na simulizi ya maisha yake. Hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki. Audax, nikushukuru sana, nikupongeze sana pia.
Asante.
Kwa kuweza kutueleza vizuri. Naona kila hatua unajaribu kuieleza inamfanya mtazamaji aweze kutazama na kusikiliza na kuweza kutafakari pia. Kwa leo tuishie hapa.
Amina.
Alafu wiki ijayo tutaendelea sehemu ya tatu ya simulizi.
Sawa.
Naona bado safari ni ndefu. Labda nikusihi mtazamaji kwamba endelea kuwa pamoja.